Mtazamaji wa Maelezo TV, leo jijini Dodoma kumefunguliwa mafunzo ya siku 5 ya maafisa habari na mawasiliano wa serikalini. Kubwa katika mafunzo hayo ni kukumbushana namna gani bora ya kuandika na kuripoti habari za serikali. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi akitoa somo katika siku ya kwanza ya mafunzo hayo alizungumza mambo kadhaa. Lakini mojawapo ya mambo yaliyozungumza alisema dunia nzima, nchi zote zina mambo makubwa matatu. Kuna hard power ambayo mara nyingi inakuwa ni nguvu za kijeshi. Kwa sisi maafisa habari hatuna mitulinga ya kijeshi. Lakini alizungumzia soft power. Soft power sasa hii ndio ya kwetu. Kwenye taaluma yetu ya uandishi wa habari, kwa kutumia soft power ndio tunaweza tukaielezea nchi mambo yanayoyafanya ndani na nje ya nchi, unaweza kuielezea historia ya nchi. Lakini ya tatu alisema unaunganisha vitu vyote viwili, yani hard power na soft power, na kuwa smart communication, yani mawasiliano ya kijanja. Huyu hapa Dr. Hassan Abbasi.
Taaluma ya habari ni soft power ya nchi. Ndio maana wakati fulani mnaona tunapambana na wenzetu kule kwenye magazeti. Andika nchi yako fairly. Sio uzandiki uzandiki tu na uzushi uzushi. Kwa sababu yake nini? Watu wa nje kila akisoma Tanzania kuna Ebola. Unakumbuka hiyo kazi ya Ebola? Na Mtanzania gazeti na wewe na wewe uko Tanzania na wewe unachukua hivyo hivyo. Mzungu kasema kuna Ebola na wewe umeibuka kuna Ebola. Tukikuita tuonyeshe iko wapi, alisema. Una ushahidi? Ah, nilisikia. Unaelewa? Kwa hiyo soft power. Sisi sasa pia ndio leo nimesema. Sisi kada ya habari pia serikalini ni soft power ya nchi. Yaani kuna watu wanatibiwa kwa kupata habari. Yaani kuna mwananchi tu anataka kujua NIDA na apataje kitambulisho cha taifa. Akipata ile taarifa, unatakiwa uende ofisi ziko sehemu fulani, amepata tiba, yuko salama kabisa.